Uinuliwe Mungu unayefanya mambo makubwa yanayozidi fahamu zangu.
Zidi fahamu zetu.
Hatari sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Frank.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen, bas pastor.
Unajua ninajisikia vizuri kukutana na wewe live leo hapa Wasafi, na ninajua Mungu aliyekupa message hii kushare na watu ana makusudi. Nataka kujua nyimbo hii uliandika kutoka kwenye mazingira gani?
Ni katika kufikiria tu kwamba vile nilivyo na pale nilipo Mungu amefanya mambo makubwa, na hususan wengine tumetoka katika hali ambazo zina changamoto okoka yetu didi tunatoka, kama mimi nimeokokea gerezani, so kuna upana nimefikiria kwamba Mungu ametenda makubwa, pamoja na kwamba wakati mwingine tunaweza tukawa katika hali ya dhambi hatustahili, lakini bado Mungu anatuwazia mema.
Hebu sema tena tuanzie hapo mtumishi. Umeokokea?
Gerezani.
Ikawaje yani kwa? Hebu share na sisi, your testimony ni powerful.
Ni historia ndefu kidogo, lakini katika ujana wangu kuna muda fulani naweza nikasema nilisumbua, lakini mwisho wa siku nikajikuta niko jela. Kwa hiyo nilikutana na Mungu gerezani.
Hallelujah.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo ukaanza kumtumikia Mungu.
Nilianza kule kule gerezani, nikaanza kuhubiri kule kule, nikaanza hivyo.
Okay.
Amen.
Now umefanya hii nyimbo, ni nyimbo ngapi kwenye nyimbo ambazo umeshazikamilisha? Yani like ni nyimbo ya kwanza au una album tayari? Well, niweke background.
Nilikuwa naimba lakini rasmi ndo nimeanza.
Okay.
Kwa lakini nilikuwa naimba na nyimbo zipo zitakuja, lakini kwa sasa tunaitambulisha hii.
Okay, that's very good.
Ndio, ndio.
Na moja ya sauti zinasikika humo ni za mdada. Natamani kujua huyu dada ni nani huyu ambaye ameimba huyu.
Huyu dada anaitwa Vicky.
Okay.
Yuko eneo moja Mafinga, tulikutana Mafinga sio muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo nikampenda, nikaamua kushare naye na akanikubalia hivyo.
Na sauti hii ya huyu dada iko familia, yani sauti ambayo inajulikana. Yani unajua kuna mtu anasikiliza hii nyimbo akawa anajiuliza ni yeye au si yeye, kwa sababu tuliwahi kumsikia huyu dada kwenye nyimbo akiimba na Mgogo.
Alikuwa anaimba na Imam Gogo.
Yes.
Kwa hiyo ikifika kipindi nafikiri hawaimbi wote. Kwa hiyo mimi nimemkuta Mafinga, tulikuwa tufahamiane, nikamkuta Mafinga.
Okay. Alright. Sasa umeshafanya hii ngoma na kuna mtu anakusikiliza kwa mara ya kwanza kutoka Wasafi leo, anatamani kujua hivi saa hizi hii nyimbo inapatikana tayari YouTube au unaipandisha lini?
Tayari ipo YouTube na tayari watu wameshakutana nayo.
Okay.
Kwa ni waombe tu waingie YouTube kwa jina la Frank Sanga, rahisi tu, uinuliwe Mungu.
Okay. Saa hizi mtu akiingia Frank Sanga YouTube anapata hiyo ngoma, sio?
Sasa hivi Frank Sanga, uinuliwe Mungu. Sasa hivi anaiona.
Wow, that's very good.
Ndio.
Now, wewe unayenisikiliza saa hizi na kunitazama, mtumishi wa Mungu ameshaipandisha hii nyimbo YouTube, inaitwa Uinuliwe, iko kule YouTube. Andika tu Frank Sanga, unaweza kumpata direct mtumishi wa Mungu. Lakini kama haitoshi, mtumishi wa Mungu tunatamani kujua, watu wengi wanabarikiwa na hizi huduma, pengine wanatamani wakualike kwenye matamasha, kwenye mikutano na kadhalika. Kama unapatikana, unaweza ukashare namba yako ya simu nao ili mtu akiwa na jambo la huduma aweze kukualika. Lakini umesema ukiwa gerezani umekuwa ni mhubiri, kwa hiyo mtu anaweza kukualika sasa hivi kama mhubiri, una hiyo nafasi pia mtumishi?
Ni rahisi na ni kitu ambacho kipo ndani yangu, na ninaamini kwamba Mungu ananitumia kwa namna ambavyo yeye amefanya nitumike.
Okay.
Kwa hiyo ninaimba, ninahubiri, ninafundisha semina, wakati mwingine ni MC pia kwenye masherehe. Na unaweza ukanipata kwa 0759 695233.
Wow. Wow.
0759 695233. Napatikana muda wote WhatsApp, muda wote napatikana.
Swali la mwisho Frank, jina lako lina sound Frank Sanga.
Ndio.
Sanga ni watu wakinga, wakinga na kuokoka, yani ni vitu unawatafuta sana, yani wakinga waliokoka, na wakiokokaga wanakuwaga wamenyoka sana. Ushafikiria kwenda kupiga crusade moja huko, sijui Makete huko wapi wapi huko?
Ninafikiria Mungu akitubariki huko tutafanya, lakini ninaamini kupitia mimi wapo wengi wakinga wataokoka. Ni kweli ni changamoto, hata kwangu mimi haikuwa rahisi, na wengi waliamini labda na pretend, lakini siku hadi siku naenda wakaamini, huyu jamaa ameamua.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana kuwa mkinga na kuwa na Yesu, lakini wapo pia waliookoka, na akiokoka mkinga anasimama kweli kweli.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Manesa Sanga. Mna undugu? Wewe ni Frank Sanga, huyu dada anaitwa mama anaitwa.
No, unajua kina Sanga Huyo Vanessa nimewahi kutana naye, lakini wakina Sanga tuko wengi.
Okay.
Kule Ukinga ulikuwa ni mkoa wa machifu. Kwa kila kijiji wakina Sanga walikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo imefika kipindi wakina Sanga hatufahamiani na wanaoana hadi kuoana. Kwa hiyo sio wakina Sanga wote.
Oh.
Of course inawezekana kuna undugu ila sisi hatujui.
Yeah, hamjapata nafasi ya Okay, so Manesa Sanga kokote uliko, kwa wale wanaotusikiliza, Manesa Sanga ni yule mama aliyoimba huyo ni chaguo lako.
Ni chaguo langu.
Yes.
Chaguo langu.
Kwa hiyo anaitwa Manesa Sanga na mtumishi anaitwa Frank Sanga. Kwa hiyo najisikia vizuri kama siku moja tutakuja kusikia ngoma ya pamoja kati ya Manesa Sanga na Frank Sanga, ili basi Wakinga wengine wengi waweze kufanya.
Ndio. Ikimpendeza Mungu.
Neno lako la mwisho kabla utoke, Frank, ungetamani kuambia nini watu wanaofuatilia kazi yako na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako?
Kama mtumishi, neno langu la kwanza nataka niongee na vijana, lakini nataka niongee na hivyo watu tofauti, lakini vijana naweza kusema kwamba kwa Yesu inawezekana. Kuna raha huku kwa Yesu. Kwa mmoja wapo mimi ni kijana ambaye nilipotea, nilikuwa msela kuliko unavyoweza kufikiri. Kama ni mambo ya dunia nilifanya, kama milegezo nilivaa, yani kila kitu nilikifanya, lakini Yesu anaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu.
Hallelujah.
Na nikiongea na wanandoa ninaweza nikasema Biblia inasema itafuteni amani na watu wote. Lakini kuna watu kwenye ndoa huko wanakazana kutafuta ugomvi. Unaweza ukamkuta na nikamkuta mama mmoja siku moja anasema, anamwambia mume wako nipige, nipige, nipige. Ana hasira, lakini mwanaume mwenye akili huwa hampigi mke wake.
Oh yes.
Anachukua zawadi nzuri, anambembeleza, anampiga mabusu. Lakini cha mwisho niseme karibu huko YouTube utakutana na vitu vingi na vingine vitakuja, na kwa jina la Frank Sanga uinuliwe Mungu, ninaamini utabarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Asante sana Frank, tunajisikia vizuri kwamba umekuja. Ni matumaini yangu utaendelea kuja tena na tena unaopata wasaa. Na nilikuwa natamani pia Walbi yuko pale uzungumze naye, muombe tu, mwambie mtumishi wa Mungu kila anavyokuwa hewani, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ambaye amesaidia waimbaji wengi wa nyimbo za Injili.
Amen.
Walbi huyu ni kijana ambaye anamwimbia Mungu na ametokea gerezani huko, lakini amekuja kumtumikia Mungu kwa kiwango hiki.
Makete huko.